Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu na hakuna kama wewe, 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 Na wewe unaweza, matendo yako ni makuu. Yesu wewe. Ukiahidi unatimiza, ukiahidi unatenda, wewe unaweka ahadi, hakuna kama wewe. Wewe ni mwaminifu, wewe unaweza, wewe mtakatifu, hakuna kama, hakuna Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu, hakuna, hakuna, hakuna. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, abudiwe, gũtirĩ ũngĩ tiga we, wa kupewa sifa na utukufu wote. Shatorabasakariaka. Mungu mwenye nguvu, wastahili zote. Nani kama wewe? Rekarabosie, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe peke yako Baba, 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 upewe sifa na utukufu wote. Ni wewe. Oh my God. Mungu mwenye nguvu, wastahili wewe. Ah, nani kama wewe? Hakuna mwingine. Oh God, oh God, oh God, oh God. Ulisema wewe jina lako liko liliko, Hakuna. Ukisema ndio, ukisema ndio, baba yangu alia Gotire, gotire. Ukisema ndio, siku ya leo hakuna. Ukisema ndio, nani huyo? Hey, hey. Ukisema ndio, maisha yangu, kwa mama yangu Baba. Ukisema ndio, nani? Who can say no when you say yes? Who can oppose when you have agreed? Ah, who can stand against you, my Lord? You are powerful. Oh, powerful God. Rabasata. Rekazahaba Sheredeba. Magade Shebu Rokabo Sakobaha. Ukanaba Ukedebe Sedualaba Shakate. Eshueleba Kosianabaha. Oshaduba Kosalike. Repasokataya. Eparikayedebesh. Eyedebosierebakayada. Yedebakasokia mahaya. Maadebekasokataya. Yakosakara. My God. Shayare Basata. Ikelobosia ribazukayadeza. Eshayelibosia rahikaboshania rikabahandeza. Ashanananananarabakasata. Ashayekatayabazia labaganda rabazaya. Our God, our righteousness, our God, our holiness, our God, our Redeemer, we love you. My God, we adore you. We adore you, Lord. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Hey! Adonai. Adonai. Sherekasata.
Can you sing it in Kikuyu with me? Kuma irathĩro rĩa riũa kinya ithũĩro rĩa riũa. Rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Hey! Adonai. Softly, everybody, as we usher in the word.
Holy Ghost, just release your heart unto the Lord. Just allow the Holy Ghost to minister into your heart right now. The move of God is in the house. Just release yourself unto the Lord. Allow the Holy Ghost to minister to you in the name of Jesus. Just open up your mouth and tell the Lord God, talk to me, Holy Ghost. In a whisper. Oh, yes, oh God. Shake, shake, Holy Ghost. Oh, yeah. Yes, oh God.
Adonai.
Raise up your voice unto the Lord. Raise up your heart. I surrender.
Adonai.
Oh, Holy Ghost. Fill the house. Fill your house, oh God. Fill the house, Lord. With your glory, with your Take charge of God over this meeting, my Lord God, in the name of Jesus. Come, Holy Ghost. Come, Holy Ghost, and fill us, oh God, again, my Lord. We long for you, we long for you. We hunger for you, we thirst for you, Lord God, this afternoon. In the name of our God, we worship you, my Lord. We bless your Son, Jesus. Hallelujah. We thank you, Holy Ghost. Come and move, oh God. Our hearts, the Lord, are closer to Jesus, oh God, than ever before. We want to hear you, dear Father. We humble our hearts unto you under the feet of Jesus, oh God. We want to hear you speak unto our needs in the name of Jesus. Father, we welcome your presence, oh Lord, in the name of Jesus. We thank you, Father. May your name be glorified. May your name be exalted, oh God. In Jesus' name, in Jesus' name. Everybody say amen. Let us thank the Lord this afternoon. In the name of Jesus. Amen. Bwana apewe sifa. Sometimes it's good to listen to the voice of the Lord, the move of God. Amen. Wakati mwingine ni vema kujiachilia Bwana aweze kutenda. Na hivi leo Bwana ametutembelea kwa njia kuu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Thank you, thank you, thank you, praise and worship team. This is the spirit that we desire to have in the house of God. And about to speak about that thing right now in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. As we stand, tunaposimama hivyo hivyo, naomba tufungue Biblia zetu in the book of 1 Samuel chapter 16. Kuna mistari tutaenda kusoma mingi kidogo, chapter 16 and verse number 13. And give me that thing. The Spirit of God is on my hanky. So thank you. Do you have another one here? How many? Elijah, wakati mwingine Roho Mtakatifu akubeba. The book of Samuel, 1 Samuel chapter 16 and verse 13. Hata niko naye hapa, nikubebwa nilibebwa. Bwana asifiwe sana. Thank you, thank you. Do you know one thing I'm about to speak about you, Kimani? Fanya fanya hizo kazi nafanya, mambo itakurushia na haitakuwa mzuri. Naweza kukurukia. Bwana asifiwe sana. Ukibeba beba vitu namna hivyo, chunga sana. Hallelujah. The Bible says that then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. Amen. From that day, so Samuel rose and went to Ramah. Amen. We need to verse 13. I need it on this last verse. Judges chapter 6 and verse 14. Then the Lord turned to him and said, Go in this might of yours, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent you? Amen. So he said to him, Can I save Israel? Indeed, my clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my father's house. Bwana asifiwe sana. I want to speak about the anointing makes the difference. Tuketi mbele za uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mwambie mwenzako, the anointing makes the difference. Hallelujah. Maandiko tuliyoyasoma yana mwelekeo mmoja. Katika Samueli wa kwanza, Daudi mtoto mdogo anatokezea kutoka malishoni, na kwao nyumbani kulikuwa na mandugu zake wakubwa, wengine walikuwa na yani they were strong men in the house. Amen. Na Mungu kwa njia zake anatazama kijana mmoja, hata kuonekana kwake hakuna yeyote ambaye angefikiria ya kwamba angeweza kutumiwa na Bwana, kwa maana hata baba yake mbele za Samueli hakukumbuka ya kwamba alikuwa na kijana mwingine. Akasema, ndiyo vijana wangu ni hawa. Samueli akaja akaangalia, lakini Roho wa Bwana akamwambia bado, it is not yet done until someone else comes. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Daudi ambaye aliyefika kukaongojewa mpaka Daudi aweze kufika mbele za Samueli. Hallelujah. I was looking at the picture. Daudi ni mdogo, na labda wakati huo, oh, ni anointing niangusha, ilikuwa imekaa vizuri, usiangalie. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Daudi anatolewa malishoni, hata akinuka mavi ya kondoo, hata sura yake labda haikuwa nzuri, kwa maana hakuwa amejiosha, lakini Bwana akasema, huyu ndiye nitakaye, nimeamua ya kwamba mtilie mafuta juu yake, na haijalishi sura yake, na haijalishi unyonge wake, na haijalishi kimo chake, lakini huyu ndiye nimechagua, nimeomba ya kwamba mtilie mafuta, ndiyo huyu ambaye nilimwamua. Sema amen. Kwa maana Mungu haangalii jinsi binadamu anavyoangalia. Walimwengu wanaangalia kimo, wengine wanaangalia sura, lakini Bwana sio kama binadamu. Yeye anaangalia roho ambayo ni obedient and ready to serve the Lord. Amen. Sema amen. Daudi anatiliwa mafuta wakati Israeli wako katika crisis kubwa, kwa maana ni watu wa Mungu waliotiliwa, waliochaguliwa na Bwana, lakini wamemuasi Bwana. Haleluya! Utakapoondoka mbele za Bwana unakuwa mtu wa kawaida. Utakapomwondokea Bwana, mpendwa wangu, uondoke kwenye maombezi mbele za Bwana, wabaki mtu wa kawaida. Haleluya! Israel wamepigwa na kusongwa na Wafilisti. Oh my goodness. Watu ambao Mungu ndiye aliyetembea pamoja na wao, wakaona Ushindi wa Bwana Mungu akiwa pamoja na wao. Hallelujah. Lakini hivi leo they cannot defeat a single Philistine. Lakini Bwana analeta picture tofauti kuonyesha watu ya kwamba it is not by power, not by might that God is going to defeat the Philistines, but it is by the Spirit of God that is upon the anointed of God. Sema amen. Hallelujah. Analeta kitu ambacho ni kidharauliwa, kitu ambacho hakionekani, kitu ambacho hakiwezi kupendezwa kama kupendeza watu, lakini Bwana akikuchagua mpendwa, amekuchagua. Akikuita kwenye huduma, umechaguliwa. Wacha kuangalia kimo chako, lakini tazama aliyekuita yeye ndiye Bwana. Sema amen. Anamleta mtoto mdogo katikati ya jeshi la Israeli, watu majeshi waliokuwa na uwezo na farasi na kila chochote, lakini wameshindwa. Lakini Mungu analeta Daudi, kijana mtoto, katika mission and the purposes of the Lord. Anataka kuthibitisha ya kwamba Mungu akiwa nawe, there is no mountain you can never climb. Oh, glory to God. Sema amen. Look at this picture. Sijui kama inaiona. Yani defeated people. Na ndio walikuwa ni mashujaa. Yani wewe umeitwa lakini umeondoka, umekaa kawaida, ndio magonjwa yanakuja. You cannot defeat it. You cannot even pray and defeat one demon out of your life. And then God shows you that you still can do it. Bwana asifiwe sana, because it doesn't need your power or your strength, but it needs the presence of God in your life. Sema amen. Analeta watu ambao wanachezewa na pepo na mashetani, lakini Bwana anaonyesha ya kwamba sio nguvu hizo ambazo zinahitajika. Tunahitaji uwepo wa Mwenyezi Mungu juu yako ili kwamba ushindi uweze kupatikana. Sema amen. Yani, for 40 days, siku 40 wako pale wanamenyana, wanamenyana na jambo limewashinda. Lakini Daudi aliyotilia mafuta pakawa na utofauti, kwa maana kuna kitu tofauti ambacho Bwana ametenda juu yake. Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu za Bwana ambayo zimemvika mtu wa Mungu. Utakapotiliwa mafuta, nguvu za Mungu zinakuja zinakuvika. Wewe sio tena yule ambaye ni mtu wa kawaida, lakini ni mtu mwingine aliyovikwa utukufu wa Bwana. Sasa wewe huwezi kuonekana ndani yako, lakini Kristo ndiye anayeonekana. Sema amen. Sema amen. Analeta yani a small vessel, kijana, kuonyesha watu ya kwamba sio nguvu inahitajika, sio nini kinahitajika, tu ni uwepo wa Mwenyezi Mungu uweze kupata ushindi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. For 39 days Israel wako pale wanamenyana, kila wanamenyana, wanamenyana, lakini hakuna ushindi, wanapigwa. Lakini Bwana anamleta kijana mdogo, anamweka mbele zao. Hata Sauli anajaribu kumwambia go with the armor that I have, lakini Daudi anamwambia lete mpendwa, nikwambie, mimi sijazoea vyombo vyako, mimi nimezoea maombi yangu ambayo nakwenda mbele za Bwana. Oh, glory to God. Akamwambia sijazoea maombi yako, sitegemei maombi yenu, ninategemea maombi ambayo naojipeleka mbele za Bwana na kutetea jambo langu mbele za Bwana. Na Bwana si binadamu, masikio yake ni wazi. Sihitaji silaha zenu, nahitaji Silaha za Roho Mtakatifu niweze kupata ushindi katika jina la Yesu. Sema amen. Haijalishi kimo chako mbele za Roho Mtakatifu, kinahitajika uwepo wa Mwenyezi Mungu juu yako. Hicho ndicho Bwana anachokitafuta juu ya maisha yako. Walimenyana, wanamenyana. Akawaambia, brother, mimi siombi haya, nimezoea mahali ambapo hamunijui, pale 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 kichakani, pale ambapo ni pasiri, ambapo watu wengi hawapendi kwenda, mahali hapo ndipo nguvu zangu zinapotokezea. Na leo nitakwambia, huyu Mfilisti mnayemwona hamtamwona tena, kwa sababu niliye na yeye ni zaidi ya Wafilisti, katika jina la Yesu. Sema amen. Akawaambia, ngojeni mtaliona. Mimi sihitaji nguvu za Bwana zenu, nahitaji nguvu ambazo nazozijua. Sema amen. Akatembea akamwambia Filisti, Mfilisti, wacha nikwambia, umezoea sana, umezoea, lakini leo nitabadilisha wimbo wa Israeli waweze kumwona Bwana anayeweza kuleta ushindi kwa Israeli. Umeleta mambo mabaya na kuleta sema amen, sema amen. Akamwambia ndio, leo Israeli kutakuwa na wimbo mwingine. Tumekimbia leo, tunasimama. Oh, we are going to stand still and see the deliverance of our God. He did it yesterday, and today we can still believe him to come and save us. Sema amen. Daudi akawa, kwa sababu kuna upako juu yake, kuna upako. Sema upako. The anointing makes the difference in your life. Whether it is in worship and praising the Lord, you need the anointing of the Lord, because the anointing breaks the yokes. Sema amen. The anointing of God will pull the heavens to come down because you are the anointed. Ndio maana unaona leo kunaimbwa mpaka kila mtu, hata mimi nilirukaruka kidogo. Bwana sasa. Hallelujah. When the Holy Ghost comes upon your life, he breaks you to the very minimum. Unakuwa kama kadaudi kadogo. Bwana asifiwe sana. Kakienda ku worship the Lord, kameanguka pale. Unaondoa masuti yako, unaondoa dini yako, kwa maana nimefinyangwa, nimetengenezwa. Sema amen. Bwana asifiwe. Humble yourself under the mighty hand of God, and He's going to raise you up. It is the revelation of humility that raises you up. Say amen. If you want to succeed in ministry, in any area that you are serving the Lord, the secret is humility. Humility. Humble before the Lord, and He will raise you up. It is not anything else. Sema amina. Hallelujah. Lakini niko na shida na watu wengine. Let's go to the book of Acts chapter 19. Chapter 19 and verse 12. I have a problem. Go to 13. I'll talk about this one. Then some of the itinerant Jewish exorcists took it upon themselves to call the name of Jesus over those who had evil spirits, saying, we exorcise you by the name by Jesus, from whom Paul preaches. Go ahead. Hallelujah. Also, there are seven sons of Sceva, a Jewish chief priest, who did so. Aye, aye. And the evil spirit answered and said, Jesus I know, and Paul I know, but who are you? Ayeye. Sema amen. This is a spirit that God is showing the people. Because you have seen somebody do great things, you want also to be like him. Because they saw the sons of Sceva, watoto wa Sceva, waliona Paulo akiwekelea watu mikono na mapepo yakaanza kutoroka. Sema amen. Na mambo yakatendeka. Hata handkerchief zilikuwa zinawekelea watu wanapona. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sema amen. Na wanaangalia the itinerant, watu waliosoma. Bwana asifiwe sana. Walikuwa pale wanaangalia Paul. In the name of Jesus, we receive the healing, receive the anointing, receive the anointing. Amen. Hallelujah. Now, this is a test. Kwa maana this man is anointed, a vessel of God, has the authority and power because of the anointing. But these two pictures here are people copy typists. They can only type what they have been taught to do. Duplicators. They are not the real ones. But hallelujah, they are just duplicators. They are not anointed. They have not been given the power. Oh, say my amen. Say my amen. But this other man here is commanding in the name of Jesus. In the name of Jesus. Rise up. In the name of the God that Paul preaches, in the name of Jesus, be well. Kwanza moja ilikimbia ikamshika ikamgonga ikamwambia wewe ni nani na tukuje yako. Sema amen. Lakini tukija pande hii where the anointing is taking place over the area of Jerusalem. Oh, hallelujah. Kuna mambo yanatendeka. If you want to succeed under the anointing, don't copy the anointing. It is not your anointing. It belongs to somebody else's anointing. Sema amen. Hallelujah. If you want to be a worship and praise team ambayo Roho Mtakatifu atashuka, wacha kucopy, a copy na paste, don't copy paste. Go to the mountain and tell the Lord, I need the anointing. Hey, sema amen. Yesu akasema in the book of Acts 1:8, when the Holy Ghost comes upon your life, you'll receive the anointing. Sema amen. You'll receive the anointing. You'll receive the anointing and you begin the ministry. Sema amen. Sema amen. If you're there, sema amen. Mwambie mwenzako, I'm not a copy typist. Mimi sitaki copy typist. Sema amen. Hallelujah. Yani they are here. Rakatarabosia, reketarahande, makarimayanda. The language of heaven. Father, intercede. I reketarabosa. The people there wanachanganyikiwa, lakini huyu ameingia kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu, mafuta inatiririka. Sema amen. Hallelujah. Mafuta tuliyokutilia hapa kanisani sasa si ya kuketi chini, ni ya kuondoka kwenda kusema from Judea, Samaria and to the rest of the world, I'm the anointed of the Lord. Yesu akasema, the Spirit of God is upon me. I'm anointed. I've been anointed to preach the good news to the poor. Sema amen. It is until you receive the anointing of the Holy Ghost that you have the power. You receive the power. Sema amen. The power of the Holy Ghost. If you want to climb mountains, demons to run away out of your family, you have to look for the anointing. Bwana asifiwe sana. Yeah. Let us go to another one.
Go to another, the book of Judges. Look at this one, the book of Judges, chapter 7. And verse 2. Bwana asifiwe. Let's go to verse chapter 6. Chapter 6. Let's begin from verse 11. Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree, which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in order to hide it from the Midianites. The angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of valor." Gideon said to him, "Oh my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles which our fathers told us about and saying, did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites." The Lord turned to him, "Brother, brother, don't tell me stories. Yes, that's why I'm here. That's why I have come all the way from heaven. I don't need your more stories. The past is history, what I did. But I want to do something right now in the midst of the Israelites to see the power of God." Amen. Gideon. And the first statement comes. The angel looks at him, "Man of valor. Man of valor. And nimekuwa ninajificha kwenye mapango. And then God is telling me and calling me a mighty man of valor." What a contrast. Sema amen. Because when the Spirit of God gets out of your life, when you move into sin, when you walk away from righteousness of God, fear comes into your life. You are a giant yesterday. You did things in the house of God. But today, because of sin, you have been rendered a man without power. Powerless. Any insect coming to your life because of sinful life has ravaged the whole of your land because you have no power. But you, oh my, by the way God looks at you, He doesn't see you the way you look at yourself. When I say, son, God, whenever God looks at you, He does not look at you with the standards of this world. That's why Paul is saying, remember the days of yore when you didn't know the Lord. Sema amen. You are just a useless man, just a man, a normal man. But when I came to Christ, I am a new creature in Christ Jesus. Amen. But the trouble The trouble, usiondoke hapo. Oh, the trouble is that the sin of omission, the sin of commission you did over your life is pulling you down and instilling fear over your life. But the Spirit of God, when He's upon you, He gives you a spirit of power, love, and sound mind. He's not a spirit of timidity. He's a spirit of power. Hallelujah. But the problem is in Israel. Oh my goodness, what am I saying? Then the Lord said unto Gideon, man of valor, call yourself a man of valor. Say, I am a man of valor. Yeah, a champion is a champion. You are a champion. A man of valor is a champion. Come on. And the angel said unto him, the Lord is with you. The Lord is with you. Amen. Can you open for me before you go back to the same verse? The Lord is with me. Go to Isaiah chapter 41 and verse 10. Can you open it for us? Verse, yes. When God is together with you, you no longer live the same way. God walks together with you. When be not, fear not, fear not, for I am with you. Why should you fear when you're walking with the Lord? Come here. This is a Philistine. It's a Midianite. Just face me. This is Israel. This is opposition. You're not opposition. Hallelujah. Fear not, man of valor, for I am together with you to go and fulfill my mission, to go and fulfill my assignment. Am I not sending you? Fear not, for I am with you. Be not be dismayed, for I am your God. I will strengthen thee. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my right hand. So, hey, brother,
Ondoka. Katika. Get out. Get out. Get out. Get out.
mwambie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
I'm holding your hand.
Yes.
Raise it up. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema.
In the name of Jesus.
Now.
I bind you now.
Come out.
Come out.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is no longer. It is no longer. But it's who? Ah, when the Lord is yours on your side. Hallelujah. Who can be against you? If the Lord be together with you, who can be together against you, brother? Who are you, Midianite? When the power and the anointing of the Holy Ghost is Together with me tonight in the name of Jesus. The problem with Israel is that they didn't know who they were. You don't know who you are. That's why you get defeated. Because you don't realize that the Spirit of God is upon your life. Sema amen. Yesu alipoingia 40 days of prayer and fasting, anapomaliza anakuja na ujasiri, kwa maana Roho Mtakatifu anakupa ujasiri. You receive power, dunamis, the power of God. Dunamis will break every chains and every power of the enemy. Dunamis comes from the word dynamo. Dynamo breaks every rock, every hard places. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. The problem is that if I'm a praising and worship team leader, you get to know to go into the mountains every morning and tell the Lord, let me decrease and you increase in my life. Because today I want to move into your presence, onto your altar. I want to go and lead people into your presence. Amen. And you know, the Spirit of God will always, because ni mafuta, mafuta manukato, mafuta yakinukia vizuri, hata watu wanapendezwa na mafuta. Sema amen. Mafuta yakivuta vizuri yanapendeza watu. Sema amen. Ukiwa kwenye upako wa Bwana juu ya kinywa chako, hata utakaposimama mbele za Bwana na kusema wimbo, watu wote watakuwa wakiimba. Sasa nimeimba ya Kikuyu na nilikuwa naona Joel hapa na hata hajui inasema nini, lakini naona Joel anafanya namna hivyo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna uvuto unakuja when the anointing of God is upon your life. Sema amen. Hata leo nilikuona Lea. Lea leo kwanza alikuwa anaifanya namna hii. Hallelujah. The problem we have is to fail to know that you are not just called, you've been chosen. You've been chosen. Katikati mwa watu wengi, you've been chosen. Mungu hakukuita ukae chini. He wants to use you. Ah, amen. Kameisha. Ah. Bwana asifiwe sana. Hii ni chupa ya Kimbo. Hii ni ya maji leo. Lakini ni Kimbo. Amen. Hii ni nini? Nani hajui Kimbo? Mafuta ya Kimbo. Eh? Eh? Hawajui ya Kimbo. Wanajua odorodo. Kasuku. Oh, kasuku. Basi waje tuifanye kasuku. Hii ndio mnajua. Bwana asifiwe sana. Mwenye kutengeneza kasuku alitengeneza mkebe kwanza. Factory ni ya mwingine, akaleta kitu kimeandikwa, mkebe umeandikwa. Yeah? Umeandikwa nini? Umeandikwa nini? Umeandikwa kasuku. Lakini hii si kasuku. Kasuku inapelekwa East African Industries ikawekwe kitu ndani ili iweze kukulika. Haleluya. Kwa hivyo mkebe huu hata ukisema mimi ni kasuku, haujakamilika kuwa kasuku mpaka mafuta yawekwe ndani. Sema amen. Lakini itabakia ikisema kasuku. Ukiwacha hapa hapo sema nini? Hata mkiangalia sasa tunaimba pale kwa TV tunafanya namna hii, lakini kasuku hakuna ndani. Anafanya, lakini kasuku ifanye nini? Haleluya. Mpaka iende kwa mfinyanzi mwenye alitengeneza aweke kasuku ndani iweze kukulika. Ukitaka kuhubiri kali, kwenda kwa mfinyanzi, mwambie mimi ni kasuku mkebe, Ujijue ya kwamba wewe ni bure, kwa sababu Mungu hatumii vyombo ambavyo ni vya dhamana. Anatumia kile chombo ambacho kinasema niko tayari Bwana nitumie. Sema amen. Mwambie Bwana, mimi ni bure, nahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, nahitaji upako. Watu nikisimama waweze kusikia uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna upako, mafuta yametiririka. Sema amen. Mafuta ndiyo inaleta utofauti katika kuabudu kwa kanisa letu, katika kufanya kazi ya Bwana. Ni upako unahitajika. Sema amen. Usiwe kama vijana 19 na walikuwa saba, seven sons of Sceva. Wale saba ni imitators. Bwana asifiwe sana. Alitoka nyumbani hata kuwa tayari, lakini mwengine anatumia siku 40 akitafuta uwepo wa Bwana. Musa alipanda kwenye milima, alipotokezea watu hawataki kumwona, wanaanza kutoroka kwa sababu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu uliokuwa juu ya maisha yake. Ilibidi waweke veil juu ya macho yake kwa sababu upako umekuwa ni mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ilibidi, haleluya, utakapokaa mbele za Bwana, wewe ambaye umejidharau, wewe ambaye unajiona huwezi kutumika, let me tell you, you are a candidate ya Mwenyezi Mungu jioni ya leo. Wewe ambaye unajisikia ya kwamba wewe ni bure, hebu nifungulie in the book of 1 Corinthians chapter 1 and verse 27. Chapter 1 and verse 27. But God has chosen the foolish things of the world to put shame to the wise. And God has chosen the weak things of the world to put shame to the things that are mighty. You can see yourself. Wewe ni kukataa kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini ulichaguliwa na Bwana alikujua tangu kabla ya kuiweka misingi ya ulimwengu, alikujua. Ndio maana alikuita. Wengine wakashindwa kuja kwenye ufalme, lakini wewe umechaguliwa. Amen. Rudia pale. To shame wale watu ambao walikuona wewe ni bure, hauwezi kuishi maisha hayo. Wacha waone utofauti ya kwamba kuna jambo lililotiliwa na Bwana ambalo linaleta utofauti. Sema amen. He chose you. Lakini wewe, ui, hata siwezi, sijui. I don't know. Mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Sijui wewe unajiona namna gani, lakini wewe mwambie mwenzako, wewe ni mteuliwa wa Bwana kwa kazi yote njema, kufanya kazi yote njema ya Bwana. Mwambie tu vizuri. Shida ni kwamba hatujawahi kujijua. Gideon anaitwa, amekaa maisha ya kujificha kwenye mafichoni. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiingia kanisa kuna kakiti yako na kaaga pale, hata maombi yako utakagejulikana unaomba namna gani, kuoga. Wacha nikwambie, wakati utakapojijua wewe ni nani na baba yako ni nani, hautaingia kwenye kona kama za Gideon na kama za kina Gideoni. Utajitokezea mbele za Bwana na kumwambia Bwana, tazama nipo. Bwana, niko hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakapojua wewe ndiye nani, kama Gideon hakujijua, lakini malaika anakuja na mwambia Gideon, a man of valor. Ai, ati mimi ni shujaa. Kai, unajua ni man of valor. Amen. Get to know who you are in the eyes of God. You are man of valor. Mungu anaongojea tu mwambie, I am ready, I am here for you. I want to move out of my comfortable zone.
Nimezoea kujificha kanisani, sifanyi kazi. Kazi hii ni ya baba yako, kazi hii ni ya baba aliyekuita na kupenda. Njoo kwa Bwana, mwambie Bwana, niko tayari kutumiwa nawe. Akiniita nitaitika. Iwe ndio wimbo wa moyo wako ya kwamba akiniita nitaitika. Bwana asifiwe sana. I am ready for the Lord. I want to break the Gideonite spirit, the spirit of fear. Hallelujah. Hiding myself in caves so that no enemy may touch me. Let me tell you, even where you are, your enemy is still pursuing you. It is only by the grace of God that God has preserved you. Amen. Sema amen. Kuna watu naomba ya kwamba wanaondoka kwenye maficho yao. Bwana asifiwe sana. Rudi mahali ambapo tulikuwa kwa Gideoni. Tukimaliza. Verse 14. Then the Lord turned to him and said, "Go in thy might." Wacha kujiangalia, wacha kuangalia uwezo wako, wacha kuangalia pesa zako, wacha kuangalia ndugu zako. Go in your might. Kaguvu kangu ni kadogo, unajua sijui kuomba sana. Go in your might. Go in this might of yours. Go in this might of yours. God doesn't want reasons. He doesn't want you to argue with him. Unajua hata maombi sijui. Unajua maombi sijui. Najua siwezi. Mwingine anapreachanga, watu wanasema amen. Na mimi sijui kupreach. Hallelujah. Sema amen. Unajua mimi. Hallelujah. Go in your might. Kale kanguvu uko nako kakiwa na Mwenyezi Mungu, ushindi unapatikana. And you shall save Israel in that little strength that you feel you have. Go in that might. Go in that strength. Don't look for anything else. Go in the strength, because I'll be together with you. That's the only thing that is required. The presence of God. The anointing. Zamani the anointing meant kupaka mafuta. Mafuta unazimikwa pande zote. Kwa hivyo it was the presence of God being smeared out of your life. It was symbolic. Amen. Of the presence of God. Hey, namwambia brother, wacha kunung'una, enda na nguvu hizo na utaleta ushindi katika jina la Yesu. Sema amen. Ukitaka kuwa mshindi, anza kuona nguvu za Mwenyezi Mungu. Yeye aliyekuita ni mwaminifu. Sema amen. Anajua nguvu zako, anajua uwezo wako, na tena sio uwezo wako unahitajika, ni uwepo wa Bwana katika mkebe wa kimo. Haleluya. Hicho ndicho kinahitajika. Mwingine alijaribu watu wakalala. Hata kanisa, it is the anointing, it's the presence of God that pulls people. The presence of God will pull people together. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Why do we need the anointing? We need the anointing.
Zechariah 4:6. Why we need the anointing? Then the Lord, so he answered and said to the Lord, this is the word of the Lord, Zerubbabel. Not by might, not by power, but my spirit. Zerubbabel was so discouraged in the rebuilding of the temple. Lakini Bwana anamtokezea, anamwambia, brother, hii kanisa hatutaijenga kwa sababu ya nguvu za binadamu, lakini ni katika roho wa Bwana kanisa litajengeka. Hata hili letu litajengeka, tutoke kwa hii jua kali katika jina la Yesu. A day is coming when this church will become a cathedral. To become a cathedral. And people will come and will begin from building from that side. Tukija pande hii katika jina la Yesu. Sema amen. It shall be a cathedral. Ameanza kuiona. It is not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord, that says the Lord. Sema amen. Sema amen. We need the Holy Ghost because He empowers us. He empowers you to do the things you couldn't be able to do. We need the Holy Ghost to break yokes. Watu wengine katika familia zenu, wewe ndiye uliyetiliwa mafuta na hujawahi kufanya kijambo katika maisha ya familia zenu. Some families have been yoked by the spirit of theft, the spirit, bad spirit of pornography, spirit of the enemy. And you have been given the power. Because the Bible says, and all these signs shall follow them that believe. The signs that God is together with you. When you get out of your comfortable zones, when you begin to prophesy to other people of your family, when you begin to speak against the yokes that beheld them, by the power and under the anointing of the Holy Ghost. Say amen. You have been given power and authority. But unless you take the power and use it, it remains powerless. It's just like a soldier. You give a soldier a gun, he has the authority. He has the power, the bunduki. But he cannot use the gun against the enemy of their family. You have the power. But this power which has been given to you, until you get to get it up, then signs will begin to happen over your family. You're given power. And when the Holy Ghost comes upon your life, Bwana asifiwe sana, you become, not that they were, but when the Holy Ghost comes, you shall become, because God is a creator. You shall become like what he wants you to become. You shall become vessels. Say amen. You shall become the thing that God desired you to become. You'll become my witnesses. You become because leaders are made. It is God who makes you to do the things that you do. Say amen. When you receive the power over your anointing, over your head, then you'll become until you go to verse 4, chapter 1 and verse 4. It says, do not leave Jerusalem until when the Holy Ghost comes upon you. Because when he comes, he will endow you with power. Chapter 2 says, And when the day of Pentecost came, the Holy Ghost came in that house, upper room. And every 120 disciples who were in the house, the Bible says, and what looked like tongues of fire was upon every head. Every disciple that was in the house, among the 120, there was the anointing upon his life. And they all came up and began to speak in new tongues as the Holy Ghost enabled them to speak the language of heaven. Say amen. When the Holy Ghost comes over your life, he transforms the normal man, the fresh man. Mtu wa kikawaida anabadilisha, unakuwa kiumbe kingine. The Bible says, the book of 2 Corinthians 5 and 17, you become a new creation. The old is gone, but the spirit man becomes life over your life. You're a creation. You're a new thing today. You're not a thing that you saw yourself before you came to Christ. Today, you are a new creation, created by the anointing and the design of God himself. Bwana asifiwe sana. Say amen. Signs and wonders will follow them that believe. You only believe that I'm the anointed of the Lord. Say amen. Jesus under the anointing. In chapter 4 of Acts of Apostles, the Bible says, when he had stayed over the mountains, praying for 40 days, he was tempted and he overcame the accuser. Bwana asifiwe sana. And when you overcome, what you do is that God anaweka muhuri. Sema huyu ni jamba. Leo tumeambiwa kuna jamba. Bwana asifiwe sana. He's the anointed of the Lord. And he comes and says, oh, the Spirit of the Lord is upon me. It is not the man that went into the mountain, but it's the man who is coming from the mountain with a different spirit of the Lord. He's saying and in authority, the Spirit of the Lord is upon me to preach good news to the poor, setting captives free. Ah! Hallelujah. Say amen. The trouble we have, we have a spirit of Gideon before the encounter with Christ. Si kujidharau, unajidharau ya kwamba wewe huwezi kufanya kijambo katika nyumba ya Bwana. Niko na ujumbe nikwambie, wewe ni chombo cha Bwana. And if any vessel cleanses itself or purges itself from all this, it shall become a vessel of honor. Shall become a vessel of honor. A very important vessel of the living God. Not in the standards of man, but in the standards of the Holy Ghost. It is the Holy Ghost who gives the gifts of the Holy Ghost. Mwambie Bwana, nipe tu just one gift I needed. I want to go and serve the Lord. Because you say, do not leave Jerusalem until when I've been endowed with power. I'm not going to live here in my Jerusalem until you clothe me with power. I cannot leave your presence until you anoint me. Hallelujah. Jacob stayed there night. He said, I'm going to wrestle with the Lord until he blesses me. When you go into the mountain, ensure that you don't come out of the mountain without it. Say amen. You must say, yes, I am receiving what God is going to give me. Say amen. Say amen. We are given the Spirit of God to break yokes, the yokes of your family, the yokes that are ravaging your family. You have the anointing of the Lord, because it is the anointing who makes the difference in your life. You are no longer the same, but the God who called you into your life. Say amen. You are endowed with power. Amen. Naenda kusema watoto wangu watasoma hata kama hawafiki university. Baba, ninavunja nira hiyo iliyoingia kwenye familia yetu.
Watoto wetu ni waizi. Navunja hiyo pepo katika jina la Yesu. Mimi nina uwezo na nguvu na mamlaka. Navunja sasa. Sema amen. Ninaweka mpaka kwa waganga wote wa zamani wasiingie kwa familia yangu katika jina la Yesu. Mambo yaliyofanyika juu ya familia zingine haitaingia kwa nyumba yangu, kwa maana niko na authority. Until you take authority and exercise it. Shetani akija, chukua gani yako. Rrrr, kata. Rrrr, kacha. Rrrr, kacha. Amen. But the gun can remain here without using it. Watu wanaangamia kama Israeli na Gideon alikuwako. You have the authority. Take your gun of prayer. Take your gun of prayer. Go before the enemy. Tell God, I'm going to meet my Philistine. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Nimalize ukisimama. Oh my goodness. When the Holy Ghost comes upon your life, you'll never be the same again. Sema hivi, simama tu kwa miguu yako. Just raise up your hand that way. One day, we went to, just weka mkono kidogo. We went to a revival meeting